Ruhusiwa kuyashika madini. Kavishe, unaweza ukasogea mbele kidogo. Asante sana. Haya, makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana. Niombe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuongozwa na katibu mtendaji wa tume, kama mna neno la pongezi la hapo hapo. Okay. Asante. Ataruhusiwa kuyashika madini. Kavishe, unaweza ukasogea mbele kidogo. Asante sana. Haya, makofi na vigelegele tafadhali.
Laizer nilimchelewa, nilikuwa bado sijawa mkuu wa mkoa. Huyu Kavishe nimemuwahi, nimeshakuwa mkuu wa mkoa. Sasa mimi niachie hapo. Si unajua Watanzania tunavyopenda kiki. Hasa Kavishe, kwa usalama wako njoo bwana.
Haya, makofi kwa Kavishe tafadhali. Naam.
Njoo bwana, mimi niwahi kukupa pongezi kabla ya Mheshimiwa Waziri. Si wameyataka wenyewe. Wamenipa ukuu wa mkoa, alafu mimi nimezungumza kabla ya Mheshimiwa Waziri, alafu nikuchelewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, napata bahati ya kuonana na Kavishe muda mchache kabla hajawa bilionea. Alafu ana suti kali. Njoo tusogee bwana, karibu bwana. Kwa hiyo napata nafasi ya kumwangalia Kavishe kabla hajawa bilionea. Hivi ndivyo anavyofanana bilionea. Alafu nitakuangalia unafananaje? Ni watonye nisiwatonye? Rafiki yangu mpenzi yuko hapa. Alikuwa DC kwa muda mrefu kweli. Mpaka nikasema ndugu yangu utakuwa DC wa kudumu. Kwa niliwahi kumuona akiwa DC na nikamzoea hivyo. Juzi juzi kapewa mkuu wa mkoa na anafanana na mkuu wa mkoa. Ndugu yangu njoo Nurudini. Unajua hapa Manyara ni mahali pa shangwe. Huyu jamaa yangu alikuwa mkuu wa wilaya mpaka nikamzoea hivyo.
Sasa
Sasa angalia anavyofanana na mkuu wa mkoa. Naye pia ana koti kali.
bwana, hongera bwana.
Sasa unajua nimeona nikuvute wakuu wa mikoa tumuwahi huyu.
Eh, umefanya vizuri bwana.
Kabla ya mgeni rasmi. Umenielewa?
Eh, umefanya vizuri.
Umeona eh?
Eh, wewe mtu mzuri bwana.
Sasa huyu
Mm.
hajawa bado, lakini atafuata nyayo zako.
Eh, sawa.
Maana ulipokuwa DC ulikuwa unafanana na DC.
Eh,
Sasa umekuwa mkuu wa mkoa unafanana na mkuu wa mkoa.
eh,
Sasa huyu muda si mrefu, tupunguze maneno, muda si mrefu huyu atakuwa bilionea.
eh, eh.
Alafu situsahau.
Asante sana.
Nashukuru sana. Sasa
Mimi si nilikuwa mkuu wa mkoa bwana.
na huyu alikuwa mkuu wa mkoa ndio. Unajua mawaziri ilikuwa waje wengi.
Eh, eh.
Wamemwachia mmoja. Tumnyanyase leo.
Picha pamoja.
Wakuu wa mikoa hoye.
Oye!
Sasa wewe tukumbuke bwana, wakuu wa mikoa au sio bwana?
Asante sana. Amina.
Watanzania sasa hivi wanakuona. Bilionea mtarajiwa. Hongera bwana.
Asante sana.
Sasa usiwe na haraka. Kuna mkono kiasi fulani kati ya macho unakwenda kinywani. Kweli au si kweli? Ni kaajira fulani, lakini na mimi serikali ninakuwa na mtu wangu wa kunitizamia kila mali ikipatikana. Kwa hiyo naomba mheshimiwa, ukipata nafasi ufanye review ya hilo. Sasa wewe ni kuache ukapumzike, kwa sababu ukija sasa wenyewe sasa mgeni rasmi, governor, nani. Sasa mimi pale sijui ninakaribishwa, lakini sasa sisi tumeshakutumia. Si unajua Watanzania tunapopenda kiki.
Kiki oye! Mungu akubariki.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Sasa ngoja nimalize maneno ili nikuachie ndugu yangu. Maana najua umeshanichoka. Huyu mtu mbona amalizi mambo yake?
Hapana, sijakuchoka.
Hujanichoka? Mimi nakuamini, wewe unaonekana mwaminifu sana. No.
Ndivyo nilivyo.
Sasa hayo mambo umeleta yote kile.
Ndivyo nilivyo.
Ubarikiwe.
Amina, asante sana.
Mungu atakujalia wewe na wengine mliokuwa nao pamoja, na mimi na wakuu wa mikoa wenzangu usisahau. Kuja kukusalimia usifukuzwe. Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Una mke na watoto? Maswali ya sensa. Una watu wangapi? Kauka. Manyara oye!
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.